Mama, habari yako?
Salama za saizi.
Salama. We ni nani yake na huyu mama?
Huyu mimi ananiita mama mkwe wake. Huyu mjukuu aliofanyiwa mabaya ni mjukuu wangu mimi. Mtoto wake ni mjukuu wangu, ambaye ni mtoto wa kijana wangu.
Ili tukio umelipokeaje kama mama? Huyu aliyefanyiwa tukio ni mjukuu wako, umelipokeaje kama bibi yake?
Kwa kweli limenitia uchungu na linanihuzunisha sana. Kwa kweli aliyefanya kitendo hiki sistahili nimuone kwa hapa uraiani. Ndio roho inaniuma mpaka sasa hivi naumia sana. Kwa sababu binti mdogo kama huyu hawezi kumfanyia majanga kama hayo. Unaona? Bado kamharibu vibaya sana, amemchana chana vibaya sana sehemu za siri. Akiwa ni mtu mkubwa, kumuita kumdanganyia karanga kwa kweli sio vizuri. Na sisi tulimchukulia tu kama vile tunaishi kama ndugu, kwa sababu tuko pamoja, chumba cha kwake cha kwangu. Lakini tukio alilolifanya kwa kweli sikutegemea kama anaweza kufanya jambo kama hili mtu kama huyu. Kwa kweli ni adui yangu.
Baba huyu mtoto yuko wapi?
Baba huyu mtoto yuko Tabora na yeye ni mgonjwa sana, kwa hiyo hawezi kufanya chochote.
Je, ameshapata taarifa kama mwanae amefanyiwa kitendo cha ukatili?
Kashapata taarifa nazo.
Tukio kama tukio limeniumiza kutokana na kitendo alichofanyiwa mtoto cha mauaji, tukio la kinyama. Kwa hiyo alikusudia kuua mtoto mdogo, kwa sababu huyo sio mtu bora, ni muuaji kwa kweli. Kasikitisha, kahuzunisha sana umati mzima wa watu. Kwa kweli hata mimi nimehuzunika. Pia watu ninapopita barabarani wanaponipa pole nasikia simanzi kubwa sana. Kwa kweli kitendo kinaniuma vibaya sana. Mpaka sasa hivi sina uhakika kama mtoto mzima au la ameathirika. Kwa sababu tulimpeleka hospitali, tukaenda akafanywa check up, wakadai kwamba tukapewa dawa atumie mwezi mmoja, baada ya mwezi wa 10 tarehe 10 tumrudishe hospitali. Mpaka sasa hivi sina amani na mtoto. Kweli sina uhakika kama mtoto mzima la amemwasilisha. Na mtoto alikuwa hana maradhi yoyote, lakini mpaka sasa hivi sina raha. Je, mtoto huyu mzima? Haya, je kama atatoka huyu mtu tutaangalianaje? Au ni mauaji? Kwa sababu yeye anatamba na mapanga. Na mpaka sasa hivi mke wake mwenyewe anadai kwamba kule watahonga hela 300,000 yule bwana aachiliwe. Sasa kama ataachiliwa mimi nitasaidiwa vipi? Naomba serikali nisaidie. Kweli naumia roho. Jina simfahamu, namfahamu kwa jina la mtoto wake anaitwa Baba Lama, na mke wake namfahamu kwa jina la mtoto ni Mama Lama, ambao ni jirani zangu hapa.
Pole sana.
Asante baba, bado sijapoa.
Huu ni mtaa wa hospitali, tuenda kuongea na mwenyekiti wa mtaa ambao tukio limetendeka kwenye mtaa wake. Mwenyekiti, habari?
Nzuri. Habari za kazi?
Salama. Tungependa tu watu wa kufahamu unaitwa nani kwa majina na
Kwa majina naitwa Ali Yusuf Luhunga, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa hospitali Butimba.
Hiki kitendo ambao kimetokea mtaani kwako umelipokeaje hili swala? Kama we ni ngazi ya serikali umelipokeaje?
Kwa kuwa ni ngazi ya serikali, kwa kweli nimepokea kwa mapokeo mabaya sana, sababu ni kitendo kibaya. Ni kitendo kibaya. Mimi sikuwepo na hata barua haikupita kwangu, ila kwa kuwa limetokea mtaani kwangu, walikuja wahanga wa tukio hilo, wakaniambia, mwenyekiti, kuna tukio limetokea, mtoto wetu amebakwa na nani? Akaniambia Baba Rama. Nilishtuka kidogo sababu ni mtu mzima anataka kunikaribia mimi. Sasa naposikia mtu kama huyo kambaka mtoto tena wa mwaka mmoja, si nikasema una hakika ni kweli? Akasema ni kweli. Ilikuwaje? Akasema aliingia ndani kwake, alikuwa sio anakaanga karanga yule mzee. Baadaye mtoto ametoka. Kutoka mamake kuja kumshika, naona kama damu zinatoka na ameharibiwa huko. Nikamwambia kwa hiyo mmefanyaje? Akasema tumeshaenda polisi. Sasa tunahitaji tu msaada, wapigie simu polisi. Nikamwambia sasa napigia polisi kivipi? Sababu mmeshafika polisi, mmeshachukua PO3, mmeshachukua RB. Kwa hiyo huyu polisi mpelelezi wenu ndio wasiliana naye, ili hata kama nikuja kumkamata usiku, wanawapigia simu, mnamfuata, anakuja kumkamata, kuliko mimi niwafuate niwaambie sasa nyumba hii hapa, itakuwa sio vizuri. Basi nafikiri walinielewa. Baadaye nafikiri walienda polisi wakafanya utaratibu huo, baadaye nikasikia ameshakamatwa.
Katika huyu ni mkazi wako, maana yake huyu aliyefanya tukio, na katika kumbukumbu zako ni mtu wa matukio hayo ama kuna nini?
Ndio. Sawa. Kwa kweli toka nikae, toka nimuone, sijawahi kusikia amefanya tukio kama hilo. Na mara ya kwanza namsikia.
Kwa kweli hili swala linasikitisha na ni tendo la kinyama kabisa kwa katika huu mtaa. Kwa kweli ni tendo ambalo tumeliona ni la kwanza kutokea, halafu katika wanaume amewazalilisha wanaume. Umeona bwana, kwa sababu angeangalia huyu mtoto ni mdogo. Hichi kitendo hata akifanya akiwezi kumsaidia maishani. Umeona bwana, sana sana kujizalilisha na kwenda polisi, kwenda kufungwa miaka, akapoteza formula ya maisha yake, ambapo angekaa akafanya maisha yake. Wanawake ni wengi, umeona bwana, wengi tu. Ukitafuta mwanamke mtaani utampata, ukitoa shilingi 3,000 4,000 utapata mwanamke. Lakini kwa nini afate mtoto mdogo kama huyu na aweze kumfanyia jambo la kinyama zaidi? Ina maana ni tabia yake ambayo alikuwa nayo.
Wanasema sio mara ya kwanza kufanya hili tukio, na amekuwa ni mwendelezo wa matukio na anashikwa na anatoka.
Basi sasa ina maana kama ni mwendelezo tunachokiomba, ina maana kama ataenda kule serikali ilifanyie kazi, na ikiona kabisa hii ni nguvu kazi ya baadaye ambayo ameiharibu sasa hivi, kesho na kesho kutwa ndio tunakuwa na watoto wagonjwa mtaani, alafu tunashindwa jinsi ya kuwaenda kwamba bana ugonjwa umetoka wapi. Kwa hiyo sasa hii ni swala la kinyama, na hili swala serikali ilikemee na izidi kulikemea kwa watu wengine, iwe fundisho.
Kwa majina naitwa Avelina Deogratias Kasala, mkazi wa Butimba. Mimi ni jirani yake. Nyumba hii hapa. Baada ya kutoka kazini nikakuta taarifa za kwamba jirani yetu mtoto kafanywa tukio kama lile pale. Nikawa nimeenda hospitalini, kufika hospitalini nikakuta tayari manesi wanamhudumia. Nikaja nyumbani kuulizia kwamba je, mna utaratibu gani mpaka sasa hivi kuhusu huyu mtuhumiwa, maana yuko bado barabarani kwenye biashara zake. Wakadai kwamba wameenda kuripoti polisi, lakini mpaka huo muda polisi walikuwa hawajafika. Mimi nikawa nimekaa pale nje, baadaye nikamwona mtuhumiwa na mkewe wanaingia. Mimi nafanya kazi polisi Marini pale. Ikabidi nipige simu pale pale polisi Marini, nikaomba msaada kwa wale maskari ambao wanafanya kazi pale. Kwa kweli waliitikia wito, wakaja. Ina maana wasingewahi kufika wale. Ina maana mtuhumiwa angekimbia. Wakawa wamemkamata, ilikuwa kama muda wa saa 4 usiku, wakawa wamempeleka Igogo. Kwa kweli mimi nimeshuhudia kwa macho yangu. Siwezi kusimulia chochote. Kitendo kilichofanywa yule mtoto ni kitendo kibaya, yani ni kitendo cha aibu. Ni cha aibu sana kwa kweli. Yani nimeshuhudia kwa macho. Sio kusimuliwa, nilimwangalia mtoto, mimi mtoto ni mwanamke mwenzangu, niliangalia kwa kweli, sio siri. Hiki kitendo ni kibaya sana kilichofanyika. Hata mimi mwenyewe na utu uzima wangu siwezi kushikwa kwa nguvu na mwanaume. Nikafanywa jambo kama lile pale jirani yetu. Sisi mimi na miaka 4 hapa jirani. Hizi tabia tunaziona. Vitoto anavipa 2000, karanga, pipi, jojo, vinatoka vinaenda. Lakini kwa tukio hili sasa ndio tumekuja kufumbuka macho kwamba kumbe hata wale aliokuwa anawaingiza alikuwa anawatendea yale pale. Wengine walikuwa hawawezi kusema nyumbani, mama mkali atanipiga. Lakini Mungu alivyo ajabu kamuumbua. Tunachoiomba serikali kwa kweli, huyu baba jirani yetu, cha kwanza afya yake sio timamu. Cha kwanza serikali ichukue hatua, ichukue maamuzi sahihi ili liwe onyo na fundisho kwa wanaume wote Tanzania na dunia nzima. Miaka 30 aingie kwa viboko, yani ikibidi hata kila tarehe ya tukio alilolitenda viboko 50. Kila tarehe ya tukio alilolitenda viboko 50. Kuwepo na vyombo vya habari waone hata wanaume wengine ile adhabu inayotolewa watakuwa waoga, wataogopa.
Ili limewaumiza, limekuumiza kiasi gani?
Nimeumia sana. Mimi ni mama, nina watoto wa kike wawili. Limeniuma sana kwa kweli, kwa sababu kwanza mtoto mdogo kwa kweli hata kuongea siwezi kwa sababu ni aibu. Limeniuma sana kwa kweli. Sana. Yaani yule ni mtoto mdogo, miaka 2. Hapana.
Inawezekana katika jamii tunazoziishi kuna watoto wanafanyiwa ukatili wa kijinsia, na sisi wazazi tumekuwa wakali na sio marafiki kwa watoto, na ndio maana watoto wanashindwa kutufanyaje, Kutuambia matukio ambayo wanaofanyiwa. Ukirejea kwenye maelezo ya majirani, mama wa mtoto aliyefanyiwa tukio, utaelewa kwamba haya na mama mkwe, haya matukio yanayoendelea, huyu mwanaume ameyafanya mengi sana. Maana inasemekana anaingiza wale watoto, anafanyeje, anaingiza wale watoto, anawapa karanga wadogo wadogo, lakini wale watoto wengine wanashindwa kuwa na uthubutu wa kwamba tunafanyeje, kwa sababu wazazi ni wakali. Kwa wazazi na sisi tunapaswa sasa watoto na wazaa tuwafanye marafiki. Mtoto ukimfanya rafiki lazima atakwambia kila kitu anachofanyiwa. Rai yangu kwa serikali, tukio kama hili tunaomba vyombo vya sheria visimamie sheria na haki, na wamwangalie yule mtoto aliyefanyiwa ukatili. Mtoto mdogo sana, maji ni miaka 2. Labda tuseme hizi ni imani za nini? Imani za kishirikina, ni imani za nini ambazo zinasemwa na watu? Lakini sasa unafaidika na nini? Unafaidika na nini? Mtoto kama ule mdogo unafaida na nini? Hata wewe mwanaume unaenda kufanya mapenzi na unambaka ule mtoto, unafaidika na nini?